أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم الألقاء. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أيها المشاهدون، kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Al-Islam ni'matul uzma wa ni'matul kubra wa kafa biha ni'ma. Pili, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na waja wema. Kwa nini mimi na wewe na yule tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia Mtume sote anatupenda, na kuthibitisha ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume, kila nabii alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na alitumia fursa ile kuombea watu wake, na mimi pia nimepewa hiyo fursa, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Ndugu zangu wapenzi watazamaji kote duniani, tupo ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, Ramadhani ambayo inasababisha venyu thamani ya matendo yetu kupanda. Wanawachuoni wasema walillahi nafahatin almubadara au walillahi nafahatin fata'aradhu biha, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, mkizipata hizi ofa hakuna ruhusa ya kuziacha. Ina maana Ramadhani ina ofa kede kede. Iko hadithi ameisimulia Dailami asema, faidha dakhala Ramadhan, ukiingia ule usiku wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika, Kuna malaika special wanaitwa hamalatul arsh. Hawa ni malaikatu muqarrabina ila Allah, wapo karibu sana na Mwenyezi Mungu kuliko malaika wengine. Kwa hiyo faidha jaa Ramadhan, Sayyidina Dailami anasema ikiingia usiku wa Ramadhani, amara Allahu haulai lmalaika an yakuffa ani tasbih wa yastaghfir li ummati Muhammad, basi Mwenyezi Mungu anawastopisha wasiendelee na nyiradi zao za tasbih. Malaika ni viumbe wanamsabihi sana Allah. Atasbihu indahum katanafusu indana Allah. Vile wanavyotoa tasbihati kana kwamba vile sisi tunavyoingiza pumzi ndani na kutoa nje. Kwa hiyo ikishaingia Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawaambia stop. Baada ya hapo liyastaghfir ummati Muhammad, badala yake watuombee maghfira, watuombee msamaha, watuombee kheri ummati Muhammad. Wao husema Allahumma tub lahum, Mwenyezi Mungu aliofanya kheri yake, kama ni kuchangia kheri, kama ni kumsaidia aliokuwa na dhurufu, basi Mwenyezi Mungu mkubalie malengo yake yatimie. Allahumma ghafir lahum, Mwenyezi Mungu kama kuna mtu ambaye ana madhambi, malaika hao wanasema basi ya Rabbi, kwa Ramadhani hii ya Rabbi, na sadaka zake na kheri zake msamehe. Allahumma rahamhum, Mwenyezi Mungu basi wahurumie. Naambia likija lile kumi la rehma, kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamiminisha huruma zake nyingi kwa watu 70,000 kila sekunde moja, sorry, kila sekunde. Hii Ramadhan ni kuonesha nahnu fi shahrin la yuadiruhu shahran akhar, sisi tupo katika mwezi ambao haufanani na mwezi mwingine wowote ule. Ni mwezi ambao yule ambaye hakusamehewa lile dhambi lake katika mwezi huu, hatusemi milango ya toba imefungwa, lakini sidhani miezi mingine, kwa sababu zile ofa ambazo ziko ndani na ibada yenyewe hii ni ngumu. Kwanza Ramadhani inajitaka yenyewe. Ukimwona mtu katoa sadaka Ramadhani, huyo ni mwanaume, kwa sababu utakuta mazao yakipandishwa, vitu vinakuwa expensive, mpaka watu wengine hawaihisi ile rehma ya Ramadhani al-Karim. Ndio maana hata Allah alivyotuita kama alivyosema Sheikh Qattani kwa hurufu za nida, ya ayyuhalladhina amanu, alafu kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa. Ikija kwa majuhuli, ikija kutiba ni kitu ambacho ni azizun, ni shaqun, ni kigumu sana. Hata hayo maneno katika sigha ilivyo, Mwenyezi Mungu ilikuwa angesema laqad katabna alaykumus siyam, tumekulazimisheni, lakini Mwenyezi Mungu ametumia neno kutiba, yani hata ule utawala wake kauondosha hapo. Hakutaka kuonesha kana kwamba Mwenyezi Mungu. Basi tusiingie sana hapo tukachelewesha mambo. Naona niingie katika maudhui tayari tena. Unajua hata dereva akiwa anasafiri mara nyingine kukiwa na zahama na foleni, basi unamkuta anaingia vichochoro chochoro. Kuna jambo tumekutana hapa, nashangaa tena saumu nami itaka kunchukua, ndo vichochoro vichochoro vyenyewe hivi. Na sitaki kusema sana kwa sababu mbele yangu niko na Sheikh Qattan na Sheikh Haidar. Mwenyezi Mungu awaweke insha Allahu khair. Lengo la leo kuja hapa Waislamu, tumerusha juzi klipu kwa uaminifu mkubwa, lakini ile klipu ile imecheza sana na hisia zenu kwa zile huruma zenu. Kwa kweli ile klipu ilikuwa imesheheni ukweli na uhalisia, na bado ile klipu imetusababisha leo tutoe majibu ya ziada, kwa sababu ni klipu ambayo tumeona imehitaji kusindikizwa na majibu vile vile. Kwanza klipu ile imewakuta watu nyoyo zao ni rahimu kwa sababu ya Ramadhani na Ibilisi amefungwa. Kwa kweli uhalisia wa mambo, tulizungumza kwamba hawa ni wanawavyuoni, na hivi sasa nataka kuanza kuwapangia vipindi viruke kwenu Waislamu katika studio yetu ya OTHMAN MICHAEL Online TV ambayo mnaifuatilia sana. Mara nyingi imekuwa ikirusha vile vipindi vyangu mara moja moja na baadhi ya mashekhe kwa dharura.
Lakini ama kwa hawa insha Allah tukipata fursa tutawekea muhadhara kamili ili wapate kujaza imani zenu na waitende kazi, na wana haki ya kufanya hivyo. Kuna dhurufu ambazo ziliwakuta kidogo, tuliona Sheikh Qatani ataeleza zaidi kwamba yeye ni mwalimu na tunaona vyuo vingi Dar es Salaam katika Ramadhani vinafungwa, na yeye Mwenyezi Mungu kamjalia kidogo ana mtihani kidogo wa macho. Mtihani wa macho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kudusi aliueleza katika Riyadha, kitabu cha Imam Nawawi, asema idha betalaitu abdi bihabibataihi fasabara wahtasaba awadhuhuma aljanna, nikimnyang'anya mpenzi wangu, nikimnyang'anya mja wangu vipenzi vyake viwili. Habibataihi, Imam Muslim akasherehesha asema yaani ainain, vipenzi viwili, macho mawili. Akawa ana subira, halafu akawa na istiqdamu alfadhail, kwa huu mtihani Mwenyezi Mungu atanilipa, basi kwa vipenzi vyake viwili hivi nilivyomnyang'anya, basi Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Kwa hiyo mimi niseme abshiran au abshiru, mfurahie mashekhe wangu kwa hadithi hii ya Mtume, kwa hadithi hii kudusi. Hadithi kudusi maneno matukufu ya Allah, hakuna shaka nyinyi ni watu wa peponi kwa maneno haya. Sasa huu ni mtihani mzito. Mimi nikikaa hata nikifunga macho kwa dakika mbili hivi siwezi kabisa, wallahi ladhim siwezi. Kuona ni neema ya hali ya juu sana Sheikh Qatani, lakini mtaona siku ya Kiyama. Yale maneno mlivyokuwa mkielezea wiki iliyopita, mtu hamjui mke wake, mtu anaambiwa tu kwamba mke wako amefanana na fulani. Kwa kweli yalisisimua nyoyo, yaliliza mamia ya watu, si mamia ya watu. Hata katika nyumba yetu nilimkuta dada yangu mimi naye ukhti Shaqiq, na unyang'anyana naye ziwa, nilimkuta akitoa machozi kweli kweli kutizama klipu ile. Lakini mmoja kati ya mke wangu na mkwe wangu liwashuhudilia pia wakimiminikwa na machozi, kwa sababu mlizungumzia ile reality na ule uhalisia wa jambo, na hii ndio hali ilivyo. Lakini sasa miongoni mwa mambo ambayo yalisikitisha Waislamu, tumesema vyuo vinafungwa Ramadhani. Kama vyuo vinafungwa Ramadhani na shekhe ndo shughuli zake, hata visifungwe vyenyewe havitoshelezi, ndo sehemu yake ya riziki, na vyuo hakuna naftari ya mwezi wa Ramadhani na riziki ya mambo mengine ni hali ngumu, lakini shekhe bado anavujiwa, nyumba yake anavujiwa. Na leo nilimuuliza zile kosti zake Sheikh Qatani, akaniambia sijui kama milioni ngapi, sijajua, shasahau tena ngapi ilikuwa Sheikh Qatani ile
Kama ni wastani wa 500,000.
500,000 ile kufunika.
Ndio. Na ukarabati mwingine, lakini kufunika ni 2.5.
Aha, 500,000. Aiwa, anasema ukarabati na kufunika ni milioni 2.5. Milioni 2.5 anasema na kufunika. Basi katika maneno yale niliongea simu hiyo na Sheikh Qatani kwa leo, nikamuuliza na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar naye akasema anapoishi mashallah ni pake, lakini ni nyumba chakavu, hali ni ile ile bado inavuja. Na nilifanya hamu kuwatembelea, lakini nikaona itakuwa surprise kubwa kwa sababu nilikuwa sikuandaa kwa hivyo. Lakini inshallah naweka azma niwafanyie ziara. Sasa Waislamu, kitu cha leo mimi nichukue niaba ya mashekhe kwamba nikushukuruni. Hapa hawa mashekhe wanajua nimewaita, lakini hawajajua hasa kinagaubaga ni kipi. Lakini kubwa zaidi nimekuiteni ni kushukuruni mliotenda kheri. Kuna kitu nimeshika mkononi, mnajua nyie mnaoniona, wao bado hata hawajajua, na Allah ni shahidi, wala hawaelewi kinagaubaga nitaka kusema nini, na haya mengine nitakao kusomeeni na wao ndo wataanza kusikia kwa wakati huo. Mna haki ya kushukuriwa. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, wa man la yashkuru qalilan la yashkuru kathira. Asokuwa na culture na tamaduni na uungwana wa kushukuru watu, hata yeye Allah hawezi kumshukuru. Waislamu, iko aya ndani ya Qur'ani inasema, ikimnukuu Sayyidina Ali akisema, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi hatuna haja ya malipo wala kushukuriwa.
Kushukuriwa kwa mtu mwema wala hasubiri ashukuriwe, lakini kushukuru kunatia moyo na kunamtia mtu nguvu, na kushukuriwa ni jambo tukufu adhimu, kwa sababu hata Allah amelalamikia. Allah asema wa qalilan liibadi yashakur, ni wachache kati ya waja wanaonishukuru. Si unaona hata Allah akikupa hekima asema nishkur lillah, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na culture ya kushukuru, hiyo ni element ya hekima ya hali ya juu, una hekima, una busara. Kwa hiyo mimi ni washukuru ndugu zangu wa Kiislamu kwamba tulielezea kadhia za mashekhe, hajabakia machozi yenu. Kwanza mliwazawadia kwa kuwaombea dua. Jambo la pili, wallahi mlionyesha nia nzuri ya kuwachangia, na wallahi hao wamepata furaha kiasi ambacho ile furaha ni furaha ya hali ya juu imeingia katika familia yao. Nilikuwa nikizungumza nao, lakini wataeleza wenyewe, kwa sababu ninajua hivi sasa mna hamu muwasikie, sio mimi niongee kwa kirefu sana. Kwa hiyo kwanza wanakushukuruni na mimi nakukushukuruni kwa sababu mmenisikiliza shekhe lenu kuwatetea mashekhe wetu, na isiishie kwa mashekhe hawa na wengine. Lakini niseme jambo jingine, kwa sababu hali zao ndo hizi. Kama siku hiyo Sheikh Haidar namnukuu alisema hata ukinipa hela ya kuuza genge siwezi. Ni kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa upande wao, inshallah hizi khidma wala zisikatike, ziwe ni khidma endelevu. Afdalul fadail, miongoni mwa mambo matukufu zaidi, idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa Muislamu. Na insha Allah yeyote aliyowachangia mashekhe aombe dua, na leo hapa tutawataja insha Allah, pamoja na kuchunga majina yao tutawataja insha Allah, lakini pia tutawaombea dua. Jambo la mwanzo, bila kutawilisha wakati, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe kwa michango yenu hii watu wa Uingereza na USA Marekani, kwa kweli, na Oman pia vile vile, na Kenya, hatuwezi kusahau nchi hizi na Canada, sorry, zimeonyesha mapenzi makubwa na imani walizokuwa nazo kuwasaidia Waislamu wenzi wao kwa haraka sana. Jambo la mwanzo, binafsi na mimi muniombee dua sana, muniombee dua sana, kwa sababu mimi nimesimamia sehemu moja tu, sehemu moja tu. Kwanza kukinai na vya watu ni heshima ya muumini. Asema heshima ya muumini ipo katika kukinai vya watu. Lakini pesa ina fitna kubwa sana. Mambo mengi yameharibika kwenye mataasisi mbalimbali kwa sababu ya uaminifu. Ni ibtilaa kubwa, hususan ukisimamia watu kama hawa ambao hawaoni. Kwanza ni wazee, kwako wewe unajiona ni kijana. Hapo panahitajika uadilifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo na mashekhe na mimi niombee dua kweli kweli. Mimi nimesimamia sehemu moja tu, Mtume akisema al-amanatu izza, kuaminika ni heshima kubwa. Alafu al-amanatu tajribu rizqa, uaminifu sio unaleta riziki, unaivuta ile riziki, unaivuta ile riziki. Kwa hiyo mimi binafsi insha Allahu khairi, nikiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani nitajitahidi kwa kadri ya hali, kwa sababu hivi sasa hapa nilipo dunia nzima hapa nilipo, namshukuru Allah, sina deni Sheikh Qattani, dunia mzima, hata la shilingi moja. Mimi ni mtu ambaye mara kwa mara ni mfanya biashara wa local medicine, medications, hizi dawa zetu za asili za suna nazipeleka sehemu mbalimbali, alhamdulillah. Najitahidi sana pia kwa upande huu nijipongeze, najitahidi kuwatumia watu amana zao. Maanake mara nyingine mtu akikurushia hela akiwa Marekani unaona kama hawezi kufika Tanzania vile. Kwa hiyo unamalizana naye jumla jumla, simu yake husipokee. Mimi labda iwe kwa bahati mbaya huyo bwana hatukuwasiliana tena, hakuwa na mawasiliano, lakini kwa kumbukumbu yangu nina imani hakuna hata mtu mmoja ana amana yake sikumkaribishia. Alafu nimefanya miamala mikubwa zaidi kuliko hii ambayo tunaifanya hivi leo. Nimefanya miamala mikubwa, lakini ile subira yangu naona Mwenyezi Mungu ananiwezesha. Kwa hiyo namuomba Allah anijalie kunipa riziki kwa uaminifu wa kushika hizi amana, kwa sababu hapa panahitajika subira.
Subira kwa sababu mimi katika mtandao wangu wa intaneti huwa napokea amana mara kwa mara, napokea amana nyingi tu. Lakini hizi amana unamkuta mtu ile amana pengine ushaitoa kama hivi, alafu baadaye unaona huyu alikuwa akihitaji dua au kitu gani, baadaye asema hizo ni za wale watu wale watu ambao mlizungumzia jambo lile, wameshafahamu vizuri. Lakini huwa kwa kawaida Allah asema wale waumini wa kweli, sawa, wakitoa ahadihim amanatihim wa ahadihim raun, wakipewa amana. Amana ni kupokea kitu. Kupokea amana kuko kama ifuatavyo. Mtu kama akikupa hii simu kwamba shekhe, hii simu yangu 500,000, naomba unisaidie 20,000, siku mbili tatu nizungushie, basi hii simu hii huruhusiwi hata kuizima wala kuiwasha ila kwa idhini yake. Lakini mimi na wewe ukishapewa 20,000 unaanza kutumia ile simu, unasema naona atashindwa tu nimuongezee hela kidogo. Sasa wewe hujamsaidia. Lakini bado katika amana, ukipewa pesa kama hivi, basi pia huruhusiwi hata kuomba chenchi, ndo amana mwenyewe aikute vile vile. Kwa hiyo mimi mniombee dua katika nisimame sehemu ya uaminifu ili Mwenyezi Mungu aniongezee na mimi riziki. Na leo nitataka mniombee dua pamoja na hawa ndugu zetu waliochangia. Mimi nimechangia hizi online alhamdulillah, lakini vile vile pia nimechangia kuwaambia Waislamu, kwa sababu nami nina haja na dhurufu, lakini kwa mimi binafsi sikuwahi kuwaambia Waislamu na sitegemei kama nitakuja kuwaomba chochote, lakini kupitia hili niliona ipo haja, kwa sababu nyinyi ni walimu wetu na OTHMAN MICHAEL mwenyewe pengine asiliweze tena. Sasa Waislamu, hapa kuna amana zilitumwa, kuna amana ilitumwa Uingereza. Kuna ndugu yetu wa Uingereza. Huyu ndugu yetu alianza muda mrefu. Huyu ndugu yetu tulitoa darsa na Sheikh Qattani. Baadaye alivyotoa alikuja kusaidia amana kwa kumbukumbu yangu, nikampatia Sheikh Qattani kipindi cha nyuma.
Naam.
Sijui ilikuwa laki au 200,000, nishasahau. Lakini huyu bwana baadaye mimi bila kutoa darsa nikamwambia sasa Sheikh Qattani hayuko peke yake, zile hali za Sheikh pamoja na Sheikh Haidar. Akaja kutuma huyu bwana amana tena, nikawapatia wenyewe wawili kwa kumbukumbu yangu. Sasa hivi juzi tulivyotoa hii klipu, huyu bwana akawa ni mtu wa mwanzo yule yule. Kwa hiyo tunamtaja hapa na yeye mwenyewe anajijua. Mimi kwenye simu yangu nimemsave Mkarimu. Huyu mtu yupo Uingereza, huyu mtu yupo Uingereza, na mimi namuita ni Mkarimu kwa sababu wewe bwana unajijua mwenyewe, unajijua. Alikuja kutuma 400,000, alikuja kutuma 400,000, akaniambia nimpatie mhadhiri fulani, na yule mhadhiri nilimuita akazungumza pamoja naye usoni. Na mimi niliomba dua yule mhadhiri, kuna jambo alikuwa akidai kuna vifaa ataka kuvileta pahala, ataka usafiri, anahitaji 400,000, lakini OTHMAN MICHAEL alikuwa hana. Basi mimi nilinyanyua mikono nikamwomba Allah, nikamwambia ya Rabbi, hebu nijalie, nijalie apatikane mtu anipe chochote nimsaidie huyu. Basi ile ile siku huyu bwana akaniuliza, Shekhe, kuna haja yoyote katika hadhi, kuna anayetaka kusaidiwa? Nikamwambia utaka utoe ngapi? Awe niambie tu. Nikamwambia kama unaweza nitumie 400,000 tu. Kuna shekhe wetu alivyoituma alfajiri, nilimuita, alikuwa na nguvu kweli kweli. Mimi mtu huwa akisaidiwa anajisikia faraja hali ya juu. Sasa yule bwana ni mkarimu. Hivi juzi tena shilingi 80,000. Ile 80,000 akaniambia niigawe mara mbili, nikamtumia Sheikh Haidari 40 na Sheikh Qattani nikamtumia 40.
Bila shaka.
Lakini kuna mtu mwingine huyu yuko USA, yuko Marekani. Alhamdulillah, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako. Huyu alituma 234,885 na senti 00. Hii pia aliituma kwa sababu ya watu wawili. Hii nikamtumia kila mmoja 115,000. Niliwatumia mashehe alhamdulillah. Lakini sasa kuna changamoto moja, kwa sababu mimi nafanya miamala hii ya kipesa, Kwa hiyo nimekuwa mzoefu kupokea zile pesa. Tulivyotoa kipindi kile kwa mashehe, kila mmoja alikuwa na namba ya Tigo nafikiri. Watu wengine baadhi ya nchi Tigo zinawasumbua, wengine haziko kabisa. Wengine haziko kabisa. Na nilitoa ile namba kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza tunaambiwa fattaku mawaqi'u tuhuma, tuogope vyanzo vya kutuhumiwa. Sasa sisi tumesimama tu kusaidia mashehe, umeelewa sawa sawa, kuwasaidia walimu hawa. Kwa mfano kama leo, kutokana na taratibu zote mimi za kiofisi leo, naweza nikasema sikufanya shughuli, lakini leo kuna pesa hii imeingia hapa, hakuna hata shilingi moja ya Othman Michael, zote hizi kwa ajili ya mashehe. Sasa basi, kutokamana na jambo hilo nikasema nitoe zile namba, nikaona itakuwa rahisi, lakini watu wengine wakashindwa kutumia ile. Kwa hiyo zile namba naomba zitumike, lakini kumbe kuna huduma za MoneyGram, kuna Western Union, kuna Taji zile. Sasa hawa mashehe kuwafanyisha kama hivyo naona ni kuwapa mitihani, lakini kuna M-Pesa. Kuna M-Pesa. Niliagiza kwamba msitume kwangu, lakini bado watu wakatuma. Sasa safari hii wacha tu niwape ijaza, ila kwa sharti. Kwa sharti. Napokea amana za kuwafanyia watu dua, kwa sababu kituo chetu kinafanya ruqya sharia kwa watu wa karibu na watu wa mbali. Lakini natuma dawa mbali mbali mara kwa mara, nchi yoyote duniani natuma. Sasa nitoe sharti moja ili na mimi usinivuruge kidogo na usinipe mtihani. Naomba ukitoa amana kuhusiana na mashehe unipe maelezo. Unipe maelezo ya kutosha kabisa kwamba hii shekhe nimeituma ni kwa sababu ya mashehe. Lakini pia kwa sababu namba zao pia wanazo, mnazo zilipita pia, ni vizuri kwa nia nzuri tu, ili upate nguvu na upate kuona uaminifu wa shekhe lako Sheikh Othman, ukawauliza mashekhe kazawadi kangu mmekapata, pia itakuwa ni vizuri sana. Hiyo fursa nayo haina neno, wala haunidhani vibaya, nataka uzidi kuridhika, maana hata mimi nikitoa kitu pahala basi huwa napenda kimfike yule mtu mlengwa sana. Sasa hao mashehe baada ya kutoa zile namba walichangiwa kwa kweli, kutokana na hali zao, nimeumia kikweli. Nilimuuliza Sheikh Katani, nilimuuliza Sheikh Haidari, wanasema wao, angalia walivyokuwa wanashukuru kwa vitu vidogo. Namuuliza Sheikh Haidari, vipi umetupiwa tupiwa? Angalia haya maneno, hata mimi yananisisimua. Ambia alhamdulillah wanatuma sana. Sheikh Katani naye alhamdulillah wananikumbuka, wanatuma, wanapiga simu. Sasa mimi nikasema washatumiwa mamilioni mangapi? Namuuliza Sheikh Katani, haya tuongee tu maneno kama ngapi hivi? Nikamwambia basi katika kutuma zishavuka 500,000, hazijavuka. Sheikh Haidari hazijavuka. Lakini waliziona mashallah ni nyingi. Hivi sasa kabla hatujakaa hapa mezani, anasema Sheikh Katani hakuna Ramadhani alohisi inakaa ina raha kwa wao. Umeshafahamu vizuri kama Ramadhani hii. Lakini sasa na mimi nawaambia zile mlizotumiwa ndogo, zile mlizotumiwa ndogo, lakini zile walizotuma kwangu ni nyingi zaidi yake hata mara mbili au mara tatu. Umeona? Hii hamuijui. Sasa nilivyoona hivi nikasema basi hawa watu wacha tu watume tu huku moja kwa moja, lakini mimi mniombee dua. Kwa hiyo alilopita namshukuru Sheikh Katani vile ulivyonilea. Inshallah sina kashfa hata yoyote mpaka umri niliokuwa nao mpaka hivi sasa. Na ninashukuru vile vile, hata katika klipu yetu iliyotoka ile ya kusaidia watu suluhu, aliongea mmoja kati ya mashehe wa baraza la BAKWATA, Mungu amlipe, katika watu kujadili, make wengine wa pembeni pembeni, basi ile online yake ifungiwe eti mtu inaleta kheri kama hizi. Lakini mmoja akazungumza maneno mazuri, akasema huyu Sheikh Othman huyu historia yake si wenyewe tunajuana madhaifu yetu, hatukuwahi kumsikia hata na lolote baya. Sasa ina maana pia dua ambazo nataka kwenu Mwenyezi Mungu anibarikie na asintie dosari, niondoke vyema, niondoke vyema katika ulimwengu na majambo yangu yaende vizuri. Kwa hiyo nakushukuruni sana. Sasa hapa kutoka Uingereza Kuna ndugu yetu huyu ameshare tena, huyu ametuma leo alfajiri, alinipigia saa 8 za usiku. Mimi huwa usiku sipokei simu, lakini safari hii napokea zikiingia, nasema labda ni amana za mashekhe. Huyu ndugu yetu alituma, anaitwa Shaaban kwa sababu aliniandikia jina lake. Huyu ametuma amana ye pamoja na kaka yake, wamechangiana, wapo Uingereza, tuwaombee dua. Hao wametuma shilingi 92,000.
Mashaallah.
Lakini kuna ndugu yetu mmoja au watu ndugu zetu wawili kutoka Marekani. Hao kutoka Marekani ni wawili, mmoja wao mke wake yuko huku, mume yuko huku, basi yeye na mkewe kila mmoja ametoa 100,000 moja, 100,000 moja, lakini na mwingine akawa ametoa, kama 300,000.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo jumla ya watu hawa tuseme watatu sasa. Kwa hiyo wamechangia 500,000, wamechangia 500,000.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Lakini kuna mwingine ambaye yupo Canada, anasema shawi kufika ofisini kwangu hapa, wakashiriki dua za mchana na usiku. Huyu ni mama yetu, alinipigia huyu, alinipigia ama huyu kawashinda wote huyu mama yetu. Kwa kweli alisema anachokihitaji ni dua, lakini tumemliza sana kwa klipu ile, amejisikia huzuni kweli kweli kibinadamu. Huyu mama aliniambia anatuma 600,000, lakini baada ya 600,000 nikashangaa, akaniambia hapana, anaona nafsi inamsuta, kaongeza. Kwa hiyo yeye peke yake katuma 700,000 huyu mama.
Mashaallah.
Huyu mama ametuma kutoka Canada. Kwa hiyo mama yetu hapo ulipo, inshallah kheri, tunakushukuru na utaombewa dua na mashekhe.
Alhamdulillah.
Haya, kuna mwingine huyu ni katika hizo hizo nchi mbili, lakini simkumbuki ni wapi, atansamehe, lakini amerusha pesa kwa namba yangu ya Airtel, lakini huyu nafikiri alimpa ndugu yake kwa Tanzania. Nimeandika USA, nafikiri ni kitu kama hicho. Huyu aliituma 100,000 yake imefika. Ama kwa siku ya leo nimepata pesa kwa M-Pesa. Na hapa nitasamehewa kidogo sababu M-Pesa hii sikumbuki aliituma yote mtu mmoja au watu wawili, lakini pesa ya leo iliyoingia ni shilingi 300,000.
Mashaallah.
Na hii siitolei maelezo, kama ni yote ni ya kwenu basi ahlan wa sahlan. Kama nyingine itakuwa ni katika bidhaa zangu, baadaye mtu atakuja kusema shekhe, nilikutumia hela ya dawa, pia itakuwa na mimi ni sadaka yangu ndani yake, hamna wasiwasi. Kwa hiyo jumla kuu ya pesa yote nikakuta ni 1,692,000. Na hii sasa watu wote kadri walivyotuma walikuwa kiashiria igawanywe mara mbili.
Ndio.
Huyu wa 700,000, huyu wa 700,000 atansamehe, nitaenda kinyume na maelezo yake kwa sababu vile alivyoniambia, aliniambia bwana, hii hapa waite mashehe, kama utachinja mbuzi utaanulia na chakula uwagaie. Sasa nia yake nzuri kweli kweli, lakini sasa mimi navujiwa hiyo mbuzi. Sasa hawa inshallah nitawapa kama watachinja mbuzi, ni wao wenyewe, ni wao wenyewe, ni wao wenyewe. Lakini pia nitumie fursa hii, kuna mtu mmoja, lakini hii sadaka yake yeye ni ya siku nyingi, ni ya siku nyingi, na ili wacha niliseme halina neno, halina neno, ni ya siku nyingi. Huyu alituma 200,000, akasema hii 200,000 hii watu wape majuzu na misaafu. Wakati anatuma pesa yake, kuna taasisi ilituletea misaafu takriban kama 300 hivi, tukawa tumeigawa. Sasa huyu bwana ile sadaka yake bado iko, bado iko, lakini hii sadaka yake inshallah kheri, naona hii sadaka yake kwa sababu alitaka wagaiwe watu, sitoitumbukiza hapa, lakini hii sadaka yake 200,000 itatafuta watu ambao hawakuwa na uwezo wa futari, angalau wapatiwe futari watu hawa wawili. Online yetu ni online kwa ajili ya kurusha vipindi vya dawa na dawa zetu, tiba za asili na dua mbalimbali. Na hii online yetu msielewe vibaya kwamba ni online ambayo pengine itaingia itajishughulisha na mambo ya misaada. Hapana, msije mkaitolea macho kwa vibaya.
Ni upito na dharura ya mashehe wetu tena maalumu tu, na sisi pia tuchukue fursa hii kukutakeni radhi. Baada ya hapo, naomba niwaachie mashehe maiki wazungumze. Nimezungumza kirefu, lakini sikuwa na jinsi kueleza matukio yenu, ndugu zangu Waislamu. Waliotoa wote Mwenyezi Mungu awabariki. Tunakushukuruni tena, muendelee na moyo huo huo, na tutaomba dua ya pamoja kwa ajili ya kuombewa mimi dua na hata wengine inshallah khairi. Mwenyezi Mungu akulipeni sana, akulipeni, akulipeni badala. Shukran. Karibu Sheikh Qatan.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zanguni wote mlioweza kutuchangia mimi na ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishieni kila la kheri. Huo ndio utangulizi ambao ninaanza nao. Lakini kwanza nianze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kushukuru ni sehemu ya kuongezewa neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ibrahim aya ya 7 kama sikosei, wala in shakartum la azidannakum, kuzidishieni kwa lazima. Kuna nuni ambayo kina Mwalimu Uthman wanaijua hapo, nunu taukid, la azidannakum, nitakuzidishieni kwa lazima, taka msitake, kwa shukurani tu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Sulaimani naye alipopewa neema ya kuwa anamiliki viumbe na vitu vingine, wadudu nini, akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. E Mwenyezi Mungu niwezeshe mimi, auzi'ni, neno politely kabisa, Rabbi auzi'ni, niwezeshe mimi, nijalie mimi, nifanye mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, kuwa ni mwenye kukushukuru kwa neema ambazo umenijalia mimi. Ndugu zanguni, si maskhara, tangu tutengeneze au shekhe atupe fursa ya kutengeneza klipu ile mpaka leo, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakuwa na Ramadhani yenye wasaa. Mimi wamenitumia watu, sipendi kuwataja majina yao, lakini Ijumaa alinitumia mtu mmoja, Jumamosi akanitumia mtu mmoja, na leo asubuhi amenitumia pia mtu mmoja. Wote hao namshukuru Mwenyezi Mungu na namuomba awazidishie kila la kheri. Na nahisi yule mama wa jioni yule, kama atakuwa anaangalia klipu hii, aliongea na mimi Jumamosi, nahisi anatokea nje pia nako Mwenyezi Mungu namuomba amzidishie kila la kheri. Hata yule mama ambaye ni wa Oman, naye bahati nzuri alikuwa akitembelea kwenye chuo, kwenye markazi ya shekhe wangu Shekhe Ali Dama, kumbe naye alikuwa akifika pale, lakini akawa hanioni wakati huo tayari mimi na majukumu mengine. Nathibitisha kwamba hiyo amana ya Ijumaa niliipata, na bahati nzuri uliagiza na apate na mwenzangu pia, nilifanya hilo jukumu. Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la kheri. Ndugu zanguni, ninathibitisha kwamba kila ambacho mlimtuma Sheikh Uthman atupatie sisi kilifika kwetu. Hakuna ambacho mlimwagiza akawa hakufikisha au akafikisha pungufu, kwa sababu uchamungu wake Sheikh Uthmani huwa ni kusema nimetumwa nikupe kiasi kadhaa, nimetumiwa kiasi kadhaa kwa ajili yenu, kwa hiyo utaratibu utakuwa ni huu. Anafanya hivyo, na mnachotuma kwetu au mnachomtumia ili akifikishe kwetu kinatufikia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwamba hakika neema ya Mola wako huwe ni mwenye kuisimulia, kuisimulia kwa uzuri, sio kwa ria au kujitapa, hapana. Kwa hiyo tunaomba kama vile ambavyo sisi tunamwamini Sheikh Uthman, na nyinyi tunaomba mumwamini, na ikibidi anayetaka kumtumia yeye moja kwa moja aendelee, asiwe na wasiwasi, asiwe na wasiwasi, asiwe na wasiwasi. Ndugu zanguni, nathibitisha hayo kwa kuwa mmefanya jambo ambalo lina Linaleta faraja kwetu. Fikiria hasa watu wa nje, mna hali ngumu na mambo ya COVID-19 yamekuwa yamesumbua sana uchumi wa dunia, lakini mtu anajidhili, anamtumia mtu ambaye anakuwa hana uwezo au anakuwa ni mwenye dhiki. Ndugu zanguni, sisi tunatamani muwe mnatembelea kwetu na mje kushuhudia hali zetu, lakini kupitia Sheikh Uthman kadri itakavyokuwa, sisi tuko tayari, hata akisema aje nyumbani kuona maisha tuna mazingira tunayoishi. Ndugu zanguni, tunashukuru sana. Yaani wakati mwingine maneno mtu unayakosa. Kabla hatujafanya dua ya pamoja, niseme tu kwamba nakutakeni na kuombeni na yani nashukuru sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokufanyieni kheri mtu, basi mkiweza mlipeni. Kuwalipa sisi hatuwezi. Lakini la pili ambalo aliagiza Mtume Muhammad ni kumuombea dua. Na sisi midomo tunayo, fursa tunayo, pale Sheikh Uthmani atapokuwa ameruhusu sasa dua ziombwe, zitamiminika dua zenu zenye wingi wa shukurani. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akufanyieni sahala. Yule ambaye huko aliko ana tatizo la vibali, ana tatizo la uchumi, anasumbuliwa kwa namna moja ama nyingine, Mwenyezi Mungu afanye sahala kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupitia kile ambacho amejaliwa kutoa. Ndugu zanguni, kwa sasa naomba niishie hapo, nasubiri wakati wa dua kwa idhini ya Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji popote pale mlipo duniani, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwepo hapa leo tena kwa mara nyingine, ndani ya muda mfupi tukakutana tena. Hili si jambo la kawaida. Lakini pia rehema na amani ziendelee kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye na ahali zake. Ndugu zangu, kikao chetu kama kinavyojieleza, lengo kubwa ni kuleta shukrani, kurudisha shukurani. Na huu ndio utu na thamani ya binadamu inapoenda kupatikana kwenye kushukuru. Binadamu awe mwenye kushukuru. Katika sifa 99 za Allah, ambao sisi tunasema majina 99 ya Allah, moja kati ya majina yake ni Ashakur, ni mwenye kushukuriwa. Kwa nini sifa ile iwepo pale? Moja kati ya somo tunaolipata pale ni pamoja na kuonesha umuhimu wa kushukuru. Moja wapo ni hiyo. Lakini katika Qur'ani mahali mbalimbali Allah ameendelea kurudia kwamba nishukuruni wala msinikufuru. Na katika aya alotangulia kuisoma Sheikh Altani hapa katika sura Ibrahim, Allah anasema mkinishukuru basi nitakuzidishieni. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunajua nyinyi ni wafuasi mnaoongozwa na Qur'ani wengi wenu, au na vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Kila mtenda mema amekuwa akitaraji zaidi kutoka kwa Allah, lakini ni vizuri kwa yule mwenye kutendewa atengeneze na kuonesha shukurani. Akitoa hotuba ya kuwashukuru wananchi wa Tanzania kwa kumchagua kuwa rais wa awamu wa nne, Mheshimiwa mpendwa wetu Jakaya Mrisho Kikwete alitoa mfano wa mtu lililomtukia tukio wakati yeye akiwa katibu wa CCM huko Nachingwea. Alisema kuna mwanadini mmoja, mfanyakazi mmoja wa taasisi ya kidini, akitembea njiani na Land Cruiser, alimkuta mtu akitembea kwa miguu, akampakia mtu yule katika namna ya kumsaidia. Lakini mtu yule akafika mahali akisema, hapo nishushe sasa nimefika, akamteremsha. Lakini yule mtu hakusema lolote. Yule kiongozi wa dini akamwita tena yule jamaa, akamwambia njoo.
Akamrudisha pale alipomtoa. Baada ya hapo akamwambia shuka. Akamwambia nimekurudisha hapa kwa sababu huna shukurani, jifunze kusema asante. Nafikiri mheshimiwa hata akiona hii atakumbuka jambo hili. Sasa basi, ukweli ni kwamba haya yote na mfano huu tulioutoa unasisitiza ni kwa kiasi gani moyo wa binadamu mwenye kutenda wema huwa unasisimka sana na kupata matumaini mazuri kwa kazi anayoifanya kama ataambiwa asante. Hiyo itaonesha kuridhika kwamba kile unachokifanya kumbe kina maana, kwamba hata yule unamfanyia ameridhika kumbe na hili jambo. Hivyo nguvu, hari na spidi ya kuongeza msaada wako au juhudi ya kazi unayoifanya dhidi ya huyo mtu itaongezeka. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, narudia kusema aliyosema bwana mdogo Saidi Mike, nani bwana OTHMAN MICHAEL akimnukuu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana na masuala mazima ya shukurani. Aliulizwa na swahaba, hivi ni jambo gani ambalo mbele ya Allah litakuwa jema zaidi kwangu kulifanya? Swahaba anajibiwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba toa salamu kwa unaomjua na usiomjua, lakini pia swali swala za usiku. Na la tatu alisema kwa kusisitiza pia walishe watu chakula. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa nini Mtume kalisisitiza sana swala la kulisha watu chakula? Kwa sababu njaa ni kitu ambacho hakivumiliki. Njaa inaondoa thamani ya mtu, njaa inaondoa utu wa mtu, njaa inasababisha mtu apoteze imani yake. Ndoa zimepotea na zikuwa na kuvunjika kwa sababu ya njaa. Mataifa yamevurugika wakati mwingine kwa sababu ya njaa. Hata maadui wanapotaka kukuharasi wewe, jambo la kwanza na kutengenezea njaa, kwa sababu ni kitu ambacho kusema kweli kinaweza kukufanya wewe utu na thamani yako uondoe wakati fulani, kwa sababu tu ya kutafuta namna ya kuondoa njaa. Hivyo basi tunakushukuruni, baada ya kuwa tumeshamshukuru Allah, tunakushukuruni ndugu zetu ambao mmeitika wito wetu baada ya kuwaomba kutusaidia kile mlichojaliwa. Na tunakushukuruni kwa sababu pia si kwamba katika vile mlivyovitoa mmetoa kwenye maghala makubwa mliohifadhia fedha zile. Hapana, bali kwenye kidogo ambacho mlikuwa mmeruzukiwa, mmeona hapana, ngoja tupunguziane na wenzetu hawa. Hilo si jambo dogo. Hivyo basi tunamuomba Allah afanye kama alivyoahidi. Ndugu zetu kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, upande wangu mimi binafsi kama alivyosema Sheikh Alfani, kuna watu waliopitia kwake, na dada yangu wa Temboni hapo, dada yangu hapo Uingereza Bi Amina, dada yangu tena naye Amina pia kule Amerika, ndugu yangu Bwana Abdur hapo na hapo Kenya, na wengine ambao sikuwataja si kwa sababu yoyote ila tu labda nimesahau, lakini fahamu kwamba na kuona ni mtu muhimu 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 sana, kwa sababu kwanza umeingiza furaha katika familia iliyokuwa haijui kwamba itafanyaje baada ya kufikiwa na mwezi huu. Familia ambayo ina wingi wa watoto wadogo wasiojua kukosa, lakini leo wana amani, wanafurahi. Na mimi baba yao nina amani ndani ya siku 7 hizi, siku 6 hizi ama 5 ambazo tumekushazifunga. Tumefunga kwa utulivu, tumefunga kwa amani, huku tukiwa tunafurahi kwa kupata futari ambayo tunaoipanga sisi, kwa sababu wakati mwingine unajikuta unakula unachopata sio unachotaka, lakini ndani ya siku chache hizi tumekula tulichotaka. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah awatengeneze kheri.
Amin.
Lakini si nyinyi tu, na huyu kijana wetu ambaye anatoa chombo chake muhimu hiki, hatujui gharama anazotumia, hatujui kodi anayolipia, hatujui aina gani ya mambo yanayompitia kwa kupitia online hii.
Mpaka inafikia hatua sisi tunazungumza hapa, hatulipi chochote, hatulipishi chochote, tena kwa kusema yeye mwenyewe, si kwa sisi kumwomba. Kaona kwamba hapana, namna ya kushirikiana na wenzangu wengine, hii kazi ngumu ninayoifanya mimi, maana anatutizama kwa kweli naye kwa juhudi yake kubwa, mashallah, kama ambavyo tumetangulia kuzungumza. Ukija kwake atahakikisha kwamba unaondoka, na kama gari lake lina mafuta atahakikisha gari yake yeye ndio inakufikisha mpaka nyumbani kwako. Afanye nini tena kijana wa watu? Lakini hata hivyo kaona hapana, nitashirikiana na wenzangu wengine. Tunawafikiaje? Kupitia njia za kiteknolojia hizi ambazo zinatumia gharama kubwa. Kama simu yangu tu wakati mwingine inashindwa kuwa na vocha, tena ni shilingi 500. Itakuwa ni kulipia mara yake, kisha umpe mtu aongee, umpe airtime aongee anavyotaka. Nataka nikwambieni, katika kuzungumza tunavyozungumza hapa, hafiki mahali akatugusa bwana muda basi umeisha. Hapana. Tunazungumza vile tunavyoona kwamba inafaa kuzungumza. Ndugu zangu watukufu wa Waislamu na ambao sio Waislamu, tunaomba huruma zenu zaidi. Na vile vile tumejenga uaminifu mkubwa sana kwa kijana wetu huyo. Tunasema kijana wetu kwa sababu yeye ni mdogo sana kwetu, ni mdogo haswa, lakini anayoyafanya tulitegemea yafanywe na mtu anayeanzia miaka 60 na kuendelea. Tunawashukuru ndugu zetu wote, Mr. Hafidhi na wengine wote, tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akujalieni. Na kwa sababu leo hapa tupo kwa ajili ya dua na haya ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafanya hivyo ili tu kwamba na nyinyi wenzetu, changamoto mnazozipitia mkiwa ughaibuni katika kazi zenu na katika namna ya mahusiano yenu na wenyeji wa huko, lakini pia namna ya kulea watoto mkiwa huko ni tofauti na mnavyolea mtoto ukiwa Afrika. Culture zinatofautiana, lakini Allah alete kheri watoto wale wenye kupata uongofu. Na nyinyi mlioko hapa nchini kadhalika, kuna mengi mnayoyapitia katika shughuli zenu mbalimbali, katika biashara zenu, katika mambo kadha wa kadha ambayo yanatengeneza kipato. Mwenyezi Mungu azitilie mkono wake wa baraka.
Amin.
Na kijana wetu Mwenyezi Mungu ajalie taasisi yake iwe yenye kupanuka kupitia uaminifu anaoonyesha, kupitia uaminifu anaofanya, basi inshallah watu atie nuru mahali pake hapa, apatengeneze paonekane kuwa ni kimbilio sahihi kwa binadamu yoyote kuja hapa, na atakapokuja yoyote basi inshallah atoke awe kama ametatukiwa matatizo yake, yawe ya kiafya au ya kinamna yoyote yale, yawe yametatuka inshallah kwa uwezo wako wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Basi mimi kwa kumalizia niseme tu kwamba tunashukuru, tuna amani, lakini kama mnavyojua, kwa kuwa mwezi bado tunao mwingi, bado tuna mahali parefu na maisha bado yanaendelea, tuendelee kushikana, tuendelee kukamatana, tushikane mikono. Na sisi kwa upande wetu, kama tulivyosema, shughuli zetu sisi ni kutangaza dini, tutaendelea kuifanya madamu tuna utulivu hivi, na endeleeni kutusaidia namna ya kutulia, tutaifanya kazi vizuri, na baadhi yake mtaziona kama alivyoahidi kijana wetu Sheikh Othman. Tutafanya mihadhara mbalimbali kama shughuli zetu zinavyotuelekeza kufanya. Basi kwa haya kwa wakati huu, wakati tunajiandaa kuingia katika dua, niseme tu kwamba alhamdulillah, tunawashukuru. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Mwenyezi Mungu atakawapa haya, atawapa heri nyinyi na kijana wetu anayesimamia programu hizi. Mwenyezi Mungu awatie katika kundi moja la mafanikio ya kidunia na mafanikio ya kiakhera. Hatuoni hata neno la kusema ambalo tunahisi linaweza kukidhi haja na kuonyesha kiwango cha furaha na kuridhika tuliko nako. Hatupati neno lolote, bali tunasema kwa ufue aina ya ujira anaona unafaa kuwapa nyinyi ndugu zetu. Tuna amani, tuna furaha, tumependa. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, ndugu zangu wapenzi watazamaji, kama tulivyosikia maneno mazuri ya mashekhe hawa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa kweli atakutengenezeni mambo mengi sana kwa sababu ya kuwafuta machozi ndugu zetu hawa, na hii mtaikuta katika jaza yenu siku ya Kiyama inshallah khairi. Lakini nitumie fursa hii tena kusema kama alivyokusha kusemaga Sheikh Katani zamani, hali za watu wa dini, za mashekhe, Si nzuri, ni mbaya, lakini kwa mashekhe ambao wana ulemavu ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi nitaka kutumia fursa hii, wale ambao wana vyombo vya kheri kama hivi wajitahidi kutengeneza uadilifu, lakini wawasaidie, na mtu ambaye ana sauti ya kusema aseme. Angalia kama hapa mimi nimepata thawabu kibao duniani, sijui mwenyewe Allah atanilipa nini, lakini nimesema tu, na kusema wala hakuchukui maneno mengi. Na kuna watu wana jina kubwa, wana taasisi kubwa kuliko hata OTHMAN MICHAEL. Ni kusema tu, nirudie yale yale maneno kumnukuu yule shekhe kipindi kilichopita nilisema, alisema viongozi tunakuwa na roho mbaya, maimamu, alisema hivyo yule shekhe. Sasa mtu anakuja kuomba tu haja yake msikitini hajala, si kwamba anakwambia nipe wewe, waambie watu. Sasa tizama hii maiki hii ni boom mic, inahama huku na huku, lakini kuna zile za wireless. Basi kwa kutoa tu kile kipindi kile, basi pale tu kuna mtu alikerwa na hili, akasema Sheikh Othman, kwa nini mnapokezana? Umeona sasa sawa? Kwa nini mnapokezana? Sasa mimi nitaka nikutumie product nzima. Kama kuna uhaba wa hiki na kile, japo bado sikumjibu. Maanake mimi huwa napata tabu mtu akiniambia shekhe, ukiwa na shida yoyote niambie. Mimi siwezi kukuambia. Siwezi kukuambia kwa sababu anayetoa haulizi, anatoa tu. Na mimi nilishawahi kusema inshallah khairi. Zawadi sikatai, lakini pia inshallah khairi, mimi nikiwa nacho napenda kusaidia kuliko kusaidiwa. Lakini mtu hatuwezi kupokea kukataa ikramu yake tukamvunja moyo wake, tukamvunja moyo wake. Sasa tuliwazungumzia mashekhe kama mashekhe. Haya, hivi sasa huyu bwana kama Mwenyezi Mungu kakamjalia kutekeleza, amesema ataleta laptop, umeelewa sawa? Ataleta kamera, ataleta tena sijui ndio hizo wireless. Mimi sio mtaalamu sana wa vitu hivi. Sisi tutakuwa tumekosa nini? Maanake hivi vitu tungenunua sisi pengine vitu vinaweza vikavuka mpaka milioni 5. Tutakuwa tumekosa nini sisi? Tutakuwa tumekosa nini? Hapa tumekaa hivi viti hivi, kile kipindi ni siku tatu tu, vilikuwa hivi haviko. Hivi nilivinunua jana, japo nimevinunua kwa pesa yangu, lakini ina maana Mwenyezi Mungu ile riziki yangu kaitilia faida. Kaitilia faida ghafla. Mashekhe, hivi viti mlivyokalia vipya hivi, tayari Mwenyezi Mungu amebadilisha mazingira ya nyumbani. Pengine ni ile tu kulisimamia lile jambo lenu. Pamependeza sasa hivi, panakuwa pazuri kabisa. Panazidi kuwa pazuri. Lakini si hili tu. Kuna bwana mmoja from nowhere, rafiki yangu tu wa siku nyingi. Juzi kaja akanipa TV yake, niliona ya kawaida lakini ghali. Kwa pesa sio ile alonunulia dukani. Ambia shekhe, mimi bwana nina shida, lakini wewe nipe hii pesa hii, hii TV chukua. Kile kipindi mnakuja ile TV pale haikuwepo. Unaona vitu vingine vinakuja kama kwa lazima. Umeelewa sasa? Kama kwa lazima. Kwa hiyo mambo mengi yanafunguka funguka kwa dua. Mambo mengi yanafunguka funguka kwa dua. Na kuna kitu ni siri yangu nilikuwa nikikitafuta kweli kweli. Sikipati. Wallahi tokea siku ile hicho kitu nimekipata jana, kipo jirani yangu tu. Na ni kitu ambacho nimesafiri nimeenda huku kukitafuta, ni siri yangu. Nimekiona mtaa wa nyuma hichi kitu. Sasa mimi mwenyewe naona hata alfajiri ya leo niliamka mapema sana. Niliomba dua zangu nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimamia ili jambo la hao mashehe wetu. Sawa. Hebu nioneshe na mimi faida yangu hasa nimepata nini katika dunia yangu. Kwa hiyo ikiwa mimi ambaye nimesema maneno tu Mwenyezi Mungu anafungua, je, nyie mliotoa kabisa? Kama alivyosema Sheikh Haidar, si kwamba mlikuwa mmeweka kwenye maghala. Si tunajua watu wa nje, tunajua saa nyingine wana hali mbaya kweli kweli, afadhali ya sisi. Lakini wamejitahidi, Mwenyezi Mungu awalipe sana. Mwenyezi Mungu awalipe sana kwa ile ikramu yenu ambayo mmefanya. Kwa hiyo ninachosema hapa nataka kuonesha tu kwamba zile amana mashehe wanazipata, hilo la kwanza. Lakini la pili, wale ambao wana fursa ya kuwazungumzia watu waliosongwa, basi wawazungumzie. Wawazungumzie, si jambo baya. Nitoe tu lawama moja, naitwa baadhi ya sehemu nyingi sana.
Shekhe, kuna pahala kuna mayatima na hivi, lakini kama siridhiki vizuri vile, sijiridhishi, maanake usije ukawa unalea mayatima afu na wewe unakuwa yatima hapo hapo, itakuwa ni mtihani kidogo. Basi sehemu zile si kwamba sikutaka kusema lolote, lakini naona bado sijakinai. Mi nataka kitu kikipointiwa kiende kwa wahusika moja kwa moja. Sheikh Katani, sipendi kutawilisha maneno, lakini na rafiki yangu mpenzi wana jengo la mayatima zuri, lakini lile jengo ghafla tu akaja mtu mwingine akalidhulumu, na huyu mtu alokuwa akilea mayatima hao alihangaika, waliishi kwenye mvua na nini. Baadaye mtu amekuja mkubwa tu akachukua chukua tu lile jengo. Watu walisema akadhulumika na akawa hana pa kwenda, na yule bwana akachukua wale mayatima analea yeye. Sasa mimi kuifuatilia ile historia nikasema huyu kashakuwa mtu mzima ananyang'anywa akahangaika. Baadaye nikapata jawabu nikasema hapana, hii kazi haikuwa na ikhlasi ndani yake, haikuwa sawa. Ingekuwa iko sawa Mwenyezi Mungu angekutetea, huna mtetezi. Wallahi baadaye kijana wake mmoja akamwambia, bwana, ni kweli vitu vingi vilikuwa vikija vinatumika kwa maslahi ya kifamilia. Si tulikuwa tunanufaika kuliko hao wanaolelewa wenyewe. Kasema ndo maana Mwenyezi Mungu amefanya. Hii ni system ya Mwenyezi Mungu. Mkiona pahala kuna dhulma, ikemeeni haraka sana ile dhulma. Msipoikemea Mwenyezi Mungu analeta dhalimu mkubwa zaidi, anakuswageni nyote kwa pamoja. Wala tajida lisunnati llahi tahawila. Hii ndio system ya Allah. Bani Israeli walikuwa na dhulma kubwa, Allah kashaitaja. Walikuwa wao wakiua mitume wa Mwenyezi Mungu pasi na haki. Kwa siku moja ameua mitume takriban 70 wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakatazani huu uovu, ni vizazi vya mitume hawa. Basi Mwenyezi Mungu akawasalitishia na Firauni kisawasawa kwa sababu ile dhulma ile. Kwa hiyo na sisi tunamuomba Mungu hata shilingi 100 tuiogope. Hichi kituo ni kizuri Sheikh Katani, nyie hamuoni, lakini Mwenyezi Mungu halali macho.
Naam.
Ile shilingi 100 tu ukaiweka, hiyo yote inaweza ikafisidi kituo kizima hiki. Hiyo yote inaweza ikaharibu. Hiyo yote inaweza ikaharibu. Aha. Kwa hiyo tuombeane dua. Ama mimi kuhusiana hii miamala hii, hapana. Mimi najua ukweli wangu na kujinyoosha kisawasawa.
Naam.
Najua Mwenyezi Mungu ndo anazidi kunifungulia.
Amina inshallah.
Na mimi nina imani ile kuwa sawa hivi ndo mpaka nimefikia hapa.
Amina.
Kwa hiyo katika hili mimi nasema hata zitumwe zaidi ya zile ambazo mimi sina. Najua nikizichukua hizo za moto tu zitanitia pabaya, zitanitia pabaya. Lakini nikienda sawa sawa najua kifo changu kitakuwa kizuri kweli kweli. Na natamania, kwa sababu ni ahadi ya Allah, natamania kuona ule umauti wangu utakuwaje. Natamani kweli, japokuwa nitauona siku hiyo roho yangu ishatoka.
Amina inshallah. Amina inshallah.
Kwa hiyo insha Allahu kheri. Waislamu asanteni sana. Haya mambo madogo, na wengine wasinielewe vibaya kwamba ndo kaonesha ile amana pale. Hata nyie mnafanya vizuri, ila tuendelee kufanya ukweli na tuendelee kuwasaidia watu ambao wamesongwa insha Allahu kheri. Mwenyezi Mungu atulipe badala. Hapa Sheikh bana, hii pesa tulisema hapa itakuwa kila mmoja 800,000 na shilingi 46,000. Sheikh Katani, hii hapa 800,000 ili tuwaombee dua hawa ndugu zetu. Hii hapa 800,000 na hii hapa 46,000. Huzaifa, njoo babangu mpe Sheikh Haidar. Au acha nimpe mwenyewe nipate baraka yake vile vile. Hii hapa Sheikh Haidar 800,000 na hii hapa 46,000.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jazakallahu kheri. Alhamdulillah.
Jazakallah.
Amina inshallah.
Jazakallah.
Amina inshallah.
Jazakallah. Jazakallah.
Kwa hiyo niseme tu Waislamu, msichoke, msichoke, msichoke. Kwa mimi mahesabu yangu, juzi nilijenga nyumba kijijini kumjengea mama yangu, ilikwisha milioni 70, milioni 50 na haikawa bado haijakamilika kisawasawa. Sasa hawa mashehe mpaka hesabu yangu kichwani, pesa walizozipata zote hakuna alofikia milioni 2 kwa hesabu yangu, umeona.
Ndio. Ndio.
Na wamefurahi kwa sababu hakikuwepo kabisa. Pia tunashukuru sana. Lakini kwa mahesabu yangu, hesabu alionipa shekhe milioni 2.5, ina maana hivi sasa akiamua kwenda kuwezeka ili asivujiwe na hata hela kula hana. Huo ni ukweli usiopingika.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah sikuombeni, mimi nikipata inshallah nitawaongezea, na nyie mkipata tena msichoke, Umeona, tuwaongezeni inshallah kheri, na isiwe tu kwa ajili ya Ramadhani, hata baada ya Ramadhani. Lakini la mwisho sizidishi tena, niwapongeze watu wanaoishi Amerika na Uingereza, kwa sababu hawa mabwana wanaishi nchi hizi si za Kiislamu, lakini wameonyesha Uislamu mkubwa sana. Hawa wengine katika miji ya Waislamu, mashallah, fikra yao nzuri. Umeona sasa, Mwenyezi Mungu awalipe sana. Nchi moja ya Kiislamu ambayo tumepata malipo ni hiyo nchi ya Omani, sio eh? Wamechangiwa hawa ndugu zetu katika nchi hiyo. Lakini pia nizidi kupongeza kwamba miji yetu hii Mwenyezi Mungu airudishie ule Uislamu wa asili. So sasa hivi imebakia rasma majina katika hii miji. Sababu tulitoa klipu lengo usuluhishi, basi nilipata maneno makali kutoka nchi tukufu kama Saudi Arabia, lakini nilipata maneno ya kupoozwa pole mitihani katika nchi ya Marekani na Uingereza. Mpaka nimepata hamu kuitembelea miji hiyo inshallah khair. Basi vile vile katika tukio hili bwana, watu wa Marekani na watu wa Uingereza wamelibeba sana hili jambo, na watu wa Kenya, lakini watu walio-overtake watu wote ni watu wa Marekani. Mwenyezi Mungu akulipeni sana kwa roho zenu za makazi za kukaa huko. Mwenyezi Mungu akupeni nyumba, na vile vile huko huko akupeni kazi, alafu mpate uraia, mupate uraia kabisa. Kila mmoja ambaye amechangia, watu wake wote wanaoishi huko iwe sababu wafungukiwe kwa sababu yake. Mwenye maradhi aondokewe, alafu mutajirishwe. Kila alotoa pesa yake, kila shilingi moja Mwenyezi Mungu ampe milioni 10 ndani yake, na amwingize peponi bila ya hesabu, akuepusheni na ajali, na hata mmoja asisibiwe na maradhi ya COVID-19 corona inshallah khairi. Na yule ambaye alirudishwa aombe maombi kwa mara ya pili, Mungu amrejeshe tena katika nchi hiyo, afanye mambo yake. Na watoto wenu wanaosoma, tunajua watoto wako huru kwa sadaka hizi inshallah khairi, watoto wote waongokewe, wasifuate tabia za Kiamerika, wafuate tabia za Kiislamu, mridhike nao, wasiwe presha watoto kwenu nyie.
Amin.
Biniyati qabul wa dhanban maghfur. Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hdina fiman hadaita, wa afina fiman afaita, tawallana fiman tawallaita, wa barik lana min alkhair fima ataita, wa qina waqfina wasrif anna kulla sharra ma qadaita, wa qina waqfina wasrif anna kulla sharra ma qadaita, wa qina waqfina wasrif anna kulla sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, falakal hamdu ala ma qadaita, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana ilayka al-masir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jaddi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma rizqna rizqan wasi'a. Allahumma rizqna rizqan wasi'a. Allahumma rizqna rizqan wasi'a. Allahumma in kana rizquna fi samai fa anzilhu, wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu, wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu, wa in kana rizquna asiran fayasiruhu. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba, hatuna tunayemtegemea dhidi yako Mwenyezi Mungu, hatuna tunayemtaraji dhidi yako Mwenyezi Mungu, hatuna tunayemtumaini dhidi yako Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kila aliyejaliwa kutoa kwa ajili yetu sisi, Mwenyezi Mungu nakuomba mfanyie wepesi, mfungulie. Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu, kama kuna shari karibu yake basi zisogeze mbali, na kama kuna kheri basi zisogeze karibu. Mwenyezi Mungu, yule ambaye hana visa mkunjuli, mfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu ambaye hana uraia mfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu ambaye maisha huko ni magumu, anaishi kwa kadri yako, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu mwezeshe. Mwenyezi Mungu aliyetoa kwa ajili yetu mzidishie. Mwenyezi Mungu yule ambaye alikuwa ana nia ya kutoa lakini akawa hakujaliwa, mfungulie, mfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu mjalie Sheikh OTHMAN MICHAEL, mfungulie, mjalie kila la Kheri, mruzuku kwa ajili yetu sisi, mfanyie wepesi kila kile cha kheri anachokikusudia ya Rabbi, kabla hajakitaja ya Rabbi muonyeshe kila lile jambo la kheri ambayo anataka kulifanya ya Rabbi kwa ajili yako, basi mfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu, taasisi hii wajalie wafanyakazi wake, wajalie wale wahudumu wote ambao wanahusika na taasisi hii kwa ukarimu wanaotufanyia. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwajalie kila la kheri, wafanyie wepesi, waondolee mazito, wajalie wepesi, waondolee magumu, wajalie wepesi, waondolee husda, wajalie wepesi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, hatuna uwezo wa kukuomba zaidi isipokuwa vile wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakavyotaka kufanya. Mwenyezi Mungu fanya vile ambavyo unataka. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu nasi tuliopewa tujalie ulaini wa nyoyo, tujalie wepesi, na sisi tufanye yaliyokuwa mazuri, isiwe ni sababu ya kuwa ni wenye kufanya yasiyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu, kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kuomba utujalie kila la kheri. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Mola wetu wa haki, sisi viumbe wako dhaifu na wanyonge tumekaa hapa katika kikao tunachoamini kuwa ni kitukufu. Tunanyosha mikono yetu kwako kukuomba msaada. Hakuna pa kuomba msaada wetu isipokuwa kwako wewe. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa rehema zako na kwa huruma yako, mjalie huruma kila aliyetia nia yake kuweza kutoa msaada huu popote pale alipo. Ya Rabbi, mpe heri yake. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu matatizo yake anayajua mwenyewe katika hawa ambao wameweza kujitoa kwa utukufu wa baraka ya sadaka hii. Ya Rabbi, umeahidi kwamba kila mmoja wetu kwa marazi yanapona kwa sadaka, matatizo yanatatuka kwa sadaka. Kwa baraka ya sadaka hii ya Rabbi, kila tatizo la mmoja wetu ya nia aliyoweka na ile ambayo hakuliwekea nia na unajua ni heri kwake, mfanyie. Ya Rabbi, mwenye riziki iliyokuwa mbali msogezee karibu, mwenye riziki nyingi mfanyie we na baraka, mwenye riziki chache mfanyie we nyingi, mwenye riziki ambaye iko juu mbinguni mshushie chini aipate, iliyokuwa katika majabari ya Rabbi itoe, iliyokuwa utatue changamoto ambazo wanazipitia na wao, wajalie subira kwenye lile lolote litakalokuwa linawatukia ya Rabbi, wafanye wenye kusubiri na wape matokeo mazuri mazuri ya subira yao. Ya Rabbi Mola wetu, hakuna kitu ambacho ni fitina kama pesa. Kama kaweza kutupatia pesa zetu hizi nyingi ambazo tunaziona ni nyingi, ya Rabbi, angeweza kunyamaza waliompa hatuwajui ya Rabbi, na wala wasingeweza kutuuliza ya Rabbi, lakini bado kaweza kukitoa kile ambacho angeweza kukificha. Na sisi tunakuomba ya Rabbi, chochote kile cha kwake ambacho labda adui zake wamekificha, mdhihirishe naye akipate ya Rabbi, mkinge na kila aina ya shari mbalimbali ya Rabbi. Allahumma la sahla illa ma jarta sahla wa anta taj'al khazna idha shita sahla waja'alna umurana sahla waja'alna umurana sahla waja'alna umurana sahla. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najina mimma nakhafu bifadlika ya latif bifadlika ya latif bifadlika ya latif. Allahumma ansurna min kulli bala'i jamia. Allahumma ansurna min kulli shari jamia. Allahumma ansurna min kulli maradhi jamia. Rabbi butiru maradhi bil Qur'ani radhim. Allahumma iftah lana abwaaba alkhairat. Allahumma iftah lana abwaaba alkhairat. Allahumma iftah lana abwaaba alilma. Allahumma iftah lana abwaaba alfahma. Allahumma iftah lana abwaaba rizqa. Allahumma basarta rizqana. Allahumma basarta rizqana. Allahumma basarta rizqana. Ya Allah warzuqna fa innaka khairur razikin. Ya Allah warzuqna fa innaka khairur razikin. Ya Allah warzuqna fa innaka khairur razikin. Ya Allah waftah lana fa innaka khairul fatihin. Ya Allah waftah lana fa innaka khairul fatihin. Ya Allah warhamna fa innaka khairur rahimin. Ya Allah warhamna fa innaka khairur rahimin. Ya Allah warhamna fa innaka khairur rahimin. Ya Allah waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Ya Allah waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Ya Allah wakhafidhna fa innaka khairul khafidhin. Ya Allah wakhafidhna fa innaka khairul khafidhin. Ya Allah ihdina wa najina minal qaumi dhalimin. Ya Allah ihdina wa najina minal qaumi dhalimin. Ya mufatihul fatihu, ya mufatihul fatihu, ya musabibul sabibu, ya musabibul sabibu, ya mufarijul fariju, ya mufarijul fariju. Sayaj'alullahu ba'da usri yusra. Sayaj'alullahu ba'da usri yusra.
Sayajalu llahu ba'da usri yusra. Ya muqallibal qulubi thabit qulubana ala dinika ya rabbil alamin. Ya rabbana taqabbal du'ana, ya rabbana taqabbal du'ana, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Adamu safiya Allah, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Nuhu nabiy Allah, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Ibrahim khalilullah, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Musa karimullah, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Daudi khalifatullah, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Isa ruhullah, ya rabbi taqabbal du'ana bihaqi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tayyibin tahirin almasumin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.